CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Na hizo pesa zilikuwa zinafikia kwenye kijiji kama kijiji au kwenye akaunti ya kijiji kama kijiji. Ilikuwa inafikia kwenye akaunti ya kijiji cha kata Ihanda. Kwanza vifaa vilikuwa vinanunuliwa na mzabuni. Baada ya hapo ilionyesha kwamba kiasi kilichopotea ambacho hakijaonekana kabisa ni kama milioni 1, na ndivyo walivyokuja wataalamu baada ya kupitia wakaguzi. Sio hapa, walishapitia ni muda mrefu, yani hayo unayosema walishapitia na walishayazungumza, waliangalia lilishashindikana. Ilionekana kwamba wengine walishakufa, wale ambao walikuwa ni wasimamizi.
Mtu waliokula hizo fedha au waliotumia fedha hizo tupate majibu ili wawajibike. Sasa tukichukua tu kuwepesi milioni 13 kwa jengo hili ni uongo. Kwa mimi nilifikiri tusijadili tu kwa wepesi hela za serikali zikawa zimeliwa zina mtu mmoja, afuate huyo mtu ambao wamekula hizi fedha. Kwa sababu milioni kama msingi wa haijapigwa. Na maana bati hizi zilitolewa na nini? Ndio hizo zilizonunua
Hizo hizo pamoja na milango na fremu.
Na milango na fremu milioni 13 zinakwenda. Eti tunajadili mambo mepesi. Kwa mimi nafikiri mwenyekiti hapa atachukua uzito mkubwa, kwa maana ya kwamba hawatu waliojenga hili jengo tuombe TAKUKURU iwafuatilie ili tufanye nini? Tupate majibu. Sababu kama hela za serikali zinakwenda kiwepesi, tunajadili mambo mengine, mimi sikubaliani.
Majina yaliyotajwa na kibaya zaidi, hizi pesa zilikuwa zinachukuliwa bila halmashauri ya kijiji. Mtendaji wa kata na diwani ndio waliokwenda kununua vitu hivi. Aliyekuwa diwani. Wewe mtendaji, shida ni nini?
Shida Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba tulikuwa na mkutano tulifanya mwaka jana mwezi wa 9. Sasa ule mkutano baada ya kusoma ile taarifa ya mapato na matumizi, niseme tu wazi kwamba wao wananchi walizani kwamba kuna pesa ambayo itabaki. Sasa baada ya kuonekana kwamba tunasoma salio kwamba ni 28,000 ndipo waliposhituka. Kwa hiyo wakaingiza hoja mbalimbali lakini ambazo hazina msingi. Lakini taarifa tuliyokuwa tumetoa na ile serikali ilikuwa ni sahihi. Basi baada ya mvutano ule wao wakasema tu, basi sisi hiyo taarifa tumefanya tumeikataa. Nakumbuka kwenye mtasari ule kulikuwa na fedha kama milioni 3 ambazo mojawapo ndo zilinunua na zile bati mpaka kupaua, zingine tulielekeza kwenye vyumba viwili vile vya madarasa vile ambavyo
Vile habari za zamani.
Sawa, na mambo mengine na kukarabati ofisi. Sasa lakini mimi niseme sababu kubwa, sawa, ni hoja, wanaweza wakasema mimi nimekula hela, lakini serikali ya kijiji ndio iliyothibitisha ile taarifa ya mapato na matumizi.
Sasa mtendaji,
Sijapiga tamia mheshimiwa. Sijapiga tamia, lakini mheshimiwa mwenyekiti, kipindi kile tunaenda na ujenzi wa hivyo vyumba pale, nafikiri kulikuwa na shikashika kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikia minong'ono kwa kweli. Kwa Sakamwera kwa mwaka jana tu tulisimamisha jumla ya vyumba 11. Kwa hiyo ilionekana ni kama tumewatesa sana wananchi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasikia minong'ono pembeni, wakuta huyu ametuhenyesha sana, inatakiwa afanye tuachane naye. Na ilionekana kwamba mimi na ninyi ndio tuko pamoja kwamba tujenge vyumba vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tulivyofika kwenye mkutano, kwa kweli mimi sikuiona hoja yoyote ile ya msingi. Kwa hata hii serikali waliuliza kwa sababu zipi, wakasema tu sisi tumemchoka.
Haya.
Lakini baadaye tumeingia kwenye uchaguzi. Baada ya kupatikana ile serikali mpya, tumekaa nayo ile serikali, lakini yale mambo tumepitia ule muhtasari na wao wakaona huko sahihi. Kwa hiyo ni kweli ile serikali
Na wewe mwenyewe ndio uliyesimamia uchaguzi wao.
Ndiyo. Ijapo nafikiri una kumbukumbu kidogo, napo kulikuwa na hoja kwamba naweza kasimamia mkutano kwa sababu sisi hatumtaki. Baada ya kuja kusoma ile taarifa, ni kweli ile taarifa ilipokelewa, lakini baadaye waliibua.
Nafikiri tukubaliane, hawa watu wasakwe popote pale walipo, pesa zirudi ziongezewa hapa na mchango utapungua kwa wananchi.
Au sio jamani? Kwa hiyo hili swala wale waliohusika kwenye taarifa ya ukaguzi, kwanza tunataka milango itolewe. Yaani habari ya jengo hili wamejenga kama zizi la ng'ombe. Unaona lilivyolala? Sio, tukubaliane na hali hiyo, lakini lengo hapa zahanati hii ifunguliwe. Milioni 13 kununua bati tu bila singboard haikubaliki. Na ni mwaka 2011, 12. Ni miaka mingi. Wakati huo sementi ilikuwa bei ndogo, mbao zilikuwa bei ndogo, bati ilikuwa bei ndogo. Sasa yote haya yafanyiwe kazi. Mkurugenzi, jambo hili katibu mwenezi ameeleza hapa kwamba tupeleke TAKUKURU. Ili TAKUKURU tulipoti leo leo. Na watu wadakwe. Hela tunachotaka nini hela? Wakiturudishia hela wakaachiwa. Au sio jamani? Vinginevyo watuletee hela asikamatwe. Milioni 13 kununua bati tu. Kajengo kenyewe kabati ni ngapi? Bati 100. Kwa hiyo sasa milioni 13. Na katika zahanati ambazo tuliwapa milioni 13, walimaliza OPD zote ziliisha na hela zilibaki, walijengea nyumba za nini? Za watumishi. Sasa kwa nini hapa na wananchi hapa tofali hizi za kwao hazikununuliwa? Kwa hili jambo naomba libaki hivi, tunachafuka bila sababu za msingi.
Hatekelezi mambo yale. Ili kama tuhuma ni kubwa ni ya fedha, atumwe mkaguzi aje akague hapa ili mbivu na mbichi zijulikane.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.